Maoni yako kwenye lile goli la kujifunga la Chasambi, wewe unaona nini?
Ni gemu ambavyo imekuja sasa hivi. Mfumo wa mpira wa Tanzania umekuwa una shida. Shida inakuja kwa sababu naangalia tu kwa sababu Simba ametoka sare, lakini ukichambua mpira lazima uangalie kocha wa Fountain Gate ni kocha mpya na zena ameitengeneza timu kuwa compact vile. Jana ilivyo kwamba tuwapongeze Fountain Gate. Tuanzie kwenye kuchambua mpira, tuupe faida mpira. Yaani usizungumzie Simba kwa sababu zungumza Simba au Yanga kwamba ni lazima apate matokeo, unakuwa unaukosea mpira. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwa Chasambi anatakiwa tumpongeze kocha wa Fountain Gate, kocha mgeni, na jana nadhani yeye alizungumza kusema ni shabiki wa Simba, lakini kuwa shabiki wa Simba haimzuii kufanya kilichokuwa bora. Amewafanya Fountain Gate kuwa bora. Jana Simba walabu maeneo mengi tulifeli kwa sababu walikuwa compact sana Fountain Gate. Kabla ya kurudi kwa Chasambi nadhani kwanza tupongeze Fountain Gate, walikuwa bora wanastahili matokeo aliyoyapata. Tumepambana tulivyopambana, lakini namna ilivyo matokeo yamekuwa sio rafiki, yamekuwa rafiki kwao. Na ndio maana niwaambie tunawapongeza Fountain Gate kwa game nzuri, lakini ukirudi kwa Chasambi ni vijana ambao wanakuwa, lakini muda mwingine tunaposema tuwape nafasi vijana, tuna nafasi ya kukaa na kuwashauri na kuambia kuliko kuwaharibia kali yao. Na muona msemaji wa Yanga ni kama anamharibia maisha Chasambi. Ukimharibia maisha Chasambi, juzi nimeona wachambuzi wanamtetea Kayoko kwamba ni kijana mdogo bado ana karia ya maendeleo, bado ana future, lakini Ally Kamwe anachokifanya ni kama anamharibia Chasambi kwa sababu watu tayari wamepata matokeo mabaya, ni kama kuna maelekezo. Ukipata upepo wa kusema maelekezo, unamharibia maisha yake yule kijana. Matokeo ya mpira, Chemaloni amechoma karibu game kama mbili, matokeo ya michezo yameenda vile. Mimi sitaki kumlaumu Chasambi, game yenyewe ilikuwa tu approach ni kama si wenyewe tumefeli toka mwanzo. Tumeenda Dodoma nadhani tumerelax muda ambao sio wa kurelax. Game ni ngumu. Unapokuwa unaongoza pointi moja, hutaki kurelax, unatakiwa kuendelea kuwa na mapambano. Tumeenda Dodoma tumerelax, mwisho wa siku wale watoto ule uwanja wamekompeni, wamefanya walichokifanya. Tumeenda pale tumeona kule tumeenda kuwa wageni kweli. Mechi hii imejirudia kama ya mwaka jana ya Prison. Nadhani hata kama tukikosa msimu huu ubingwa, mechi hii itakuwa ndo mechi yenye maumivu kama ilivyokuwa ya Prison. Kwa hiyo kumlaumu Chasambi mimi sioni sehemu ya kumlaumu, ni kuwakumbusha tu vijana wajue unapokuwa eneo sahihi bora utoe mpira, kwa sababu unakumbuka kuna mechi mpira mmoja ulimkuta Kagoma. Kagoma alikuwa eneo lile lile, alitoa mpira, mpira ukarushwa. Haikuwa na sababu ya kurudisha mpira kule. Amerudisha, ni makosa ya mchezo, walikuwa na uwezekano wa wenzake kurudisha yale makosa na kurudi mchezoni, lakini imeshindikana. Tuwapongeze Fountain Gate. Mimi sitaki kumlaumu sana Chasambi, game all tumpe pole, tumshauri, ni kijana mdogo kwa ajili ya kukuza future yake. Lakini hao wasemaji wanatakiwa kukuza mpira na wanatakiwa kuwasaidia vijana wa Kitanzania. Yeye ana ajira pale Yanga, anataka kumharibia kijana ajira. Yule mtoto ana future, amebeba familia, amebeba watu wengi. Unapokusema kijana wetu tumemtuma akafanye vile, tayari watu wanahisi mambo mabaya kwake yeye kutokana na kauli za kule nyuma. Wewe kama msemaji wa timu, kwa nini unamhukumu kijana mdogo kama yule? Nizeni feli, tunamwangalia Ally Kamwe sio mtu future ya mpira, ni watu ambao wamefeli kimaisha, wako pale kwa sababu ya kupata nafasi ya kwenda kusemea, lakini hawana msaada kwenye mpira wetu. Ally Kamwe anakosea sana, amefanya jambo dogo mwenzio kubwa ambalo linaumiza timu nyingine, lakini unasema kijana wetu tumemtuma amefanya kazi nzuri. Ally Kamwe anafeli na yuko sahihi. Kwa hiyo mimi kwa kosa lile la jana Chasambi on all wa mshauri tu ni kumweka sawa, kwa sababu hata pale alikaa chini akataka kulia, wachezaji wakamshika mkono kuona ni makosa ya mchezo, tuendelee na game. Nawapongeza Fountain Gate.
Mnashika nafasi ya pili katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mlitamba mkasema tunaongoza ligi na tunachukua kikombe moja kwa moja.
Unapokuwa unacho una haki ya kusema unacho, na unapokuwa ninacho mimi lazima nijivunie. Na ni kweli nilikuwa naongoza. Kama ligi ingeisha nani bingwa? Ni bingwa Simba kwa pointi moja. Sasa hivi anaongoza Yanga, ni kuendelea na mapambano. Kama tunamkuta tarehe 8 au tunamkuta kabla, kwa sababu bado game zinaendelea, game haijaisha. Na maana hata mwanzo wakati watu wanauliza kwamba ubingwa ukoje, nikasema ubingwa bado uko wazi, siwezi kusemea sasa hivi Simba ni bingwa, bado tunaendelea na mapambano. Kwa hiyo ni mapambano yanaendelea. Tumefeli jana, wanaongoza ligi watani zetu, ligi iendelee, bado tunaendelea kukutana mbele, tuna mechi zetu na wao, tunakutana mechi za Azam na yeye anakutana na mechi zingine. Hata wao Fountain Gate bado hajarudiana nao, bado hatuwezi jua, bado anaenda Tabora, huwezi kujua. Wanafurahi leo kwa sababu tumewakamata toka walivyotolewa robo finali, kutokuingia robo finali makundi. Tumewakamata mitandao, walau leo ndo wanapumua, ile pressure yao leo ndo inashuka. Kwa acha wafurahi, Fountain Gate kawasaidia kama kawapa kikombe cha kahawa kushusha pressure yao, wana haki ya kufurahi. Game on all, tunaendelea na mchezo.
Ally Kamwe, nataka hapa kwa Ally Kamwe tupaweke wazi, watu wengine wanatazama wafahamu kwamba Ally Kamwe katika mambo ambayo ameyapost kwenye mtandao wake wa Instagram ni kwamba amewatoa rai kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kwamba mchezo unaofuata wa Yanga kibegi cha maokoto kitakuwa na Chasambi. Wewe unaamini kitendo hicho kikifanya Yanga itakuwa ni katika hali ya utani wa Simba na Yanga, ama unaona ni kitendo ambacho labda hakitakuwa sawa sana kuona klabu ya Yanga anachangisha fedha kwa mchezaji wa Simba ambaye amejifunga mwenyewe?
Ndio maana nikasema kuna muda Nikiongea kama lau wataona anaongea kama shabiki, lakini ukiongea kama mwandamizi ndani ukaongea vitu vile, kweli kuna utani wa kuonekana labda mtu amefeli, lakini kwa sababu amefeli Chasambi inawezekana akatumia, lakini kama zao la Kitanzania, kama mtu ambaye tunategemea future ya maisha yake, unafanya nini? Nadhani anachofanya ni kama kumfelisha kimaisha, anataka kumfelisha maisha, wafanye kibegi, wafanye watakavyofanya, lakini mwisho wa siku tuliona vijana wengi walipotea. Unaona Salamba alikuja yuko vizuri, alikosa penalti moja tu mechi na Simba, mechi ya maana, akapiga penalti ya kijinga. Mpaka leo mpini nani Salamba hayupo. Salamba anazunguka huku na huku hayupo. Ulimuona Bahanuzi alikuwa yuko bora, mechi ya Al Ahly kule Misri amepiga penalti ya kijinga, amepoteza. Baada ya pale Bahanuzi hatukumuona. Kama yeye Ally Kamwe anaamua kumpoteza Chasambi, hatuwezi jua. Unajua aweza kuwa naongea mimi na wewe hatujui nje ya mchezo kuna nini ambavyo tunafanyiana vile. Kwa hiyo muda mwingine naweza nikafanya kosa ukaja kunipiga kwenye mic, kumbe tayari tuna ugomvi nje ya mchezo. Kwa hiyo Ally Kamwe huenda na ugomvi na Chasambi, na ndio maana anayatangaza haya. Mwisho wa siku hatuwezi jua, labda huenda kanyang'anywa mwanamke au kafanyiwa nje ya uwanja. Ndio kweli, lakini kama mtu wa mpira huwezi kuna nini vile. Vile wanatakiwa tu useme Simba, wanatakiwa msupport kijana na kumjenga, kwa sababu sasa hivi saikolojia yake haiko vizuri. Lakini unapotumia wakati ukavurugwa kisaikolojia, wewe unataka kutumia kama fimbo kumpiga Chasambi, huwezi jua labda kanyang'anywa mwanamke mbele. Maana yule nasikia domo zege hana uwezo, huenda wanamnyang'anya sana wanawake. Yeye anaweza kuwa amepigwa nje ya uwanja.
Ally Kamwe kapigwa KO nje.
Yeye atakuwa amepigwa KO nje ya uwanja, kwa sababu huwezi kuzungumza masuala sio ya mpira. Makosa anapofanya mtu wote tunapambana, arudi kwenye future, kijana aendelee kucheza. Kama anatangaza kibegi ni wao, huenda ndio furaha yao, maana baada ya kukosa robo finali hawana furaha nyingine zaidi ya Fountain Gate kawaletea furaha. Lakini ono leo tuendelee kucheza, wana haki ya kutumia, simpangii, lakini namueleza kama yeye ni future ya mpira na wao wanausaidia mpira wa Tanzania, hatakiwi kumpiga fimbo vile Chasambi. Haipigi Simba, anampiga Chasambi. Mwisho wa siku Simba wana malengo mengi, wana wachezaji wengine wako pale kina Barua, wako watu wengine ambao kwenye benchi hawachezi. Chasambi atakalia mkeka, mwisho wa siku future yake itapotea. Ile stress ikimpanda, psychology akikaa vibaya, hawezi tena kucheza mpira. Maana mpira unaongozwa hata na akili, utimamu wa akili, umakini. Ukipoteza utimamu wa akili na fikra zikipotea, huwezi kucheza tena mpira. Kwa hiyo yani yeye Ally Kamwe anamtakia mabaya Chasambi. Kama wanaandaa kibegi, acha andae kibegi, lakini hatujui, labda huenda amepigwa KO nje ya uwanja.
Mashine ya Kijerumani Said Ramovic ameondoka ndani ya Young Africans. Yanga amemtambulisha kocha mpya.
Hayo ya ndugu na ndugu kama bustani na mwenye shamba hatuwezi kuyajadili. Huwezi kufukuza kocha, yani unasema leo umemalizana na kocha, siku ya pili unaleta kocha mwingine. Hayo ni mwenye shamba na mwenye bustani. Nilisema Yanga wana yadi pale Singida Fountain Gate. Kwa hiyo wanachukua muda wote, yani ufunguo tu zinaning'inia chumbani, ila magari yako Fountain Gate kule nani Singida Black Star. Kwa hiyo muda wote unachukua funguo unaenda kutoa gari gani, mwambia dereva katoe ile range, katoe ile, ndio wanachofanya. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mauzauza kwenye mpira wetu, lakini acha twende hivyo. Ndio maisha yanavyoendelea na watu niliwaambia hata juzi, wachambuzi kaeni studio mtuchambulie ili tuelewe likoje, lakini nje in all tunasema Mwigulu na mwenzake wa Dodoma ndo kama wamiliki wa Yanga. Kwa hiyo wanaamua kufanya wanachofanya. Lakini tukisema kwenye government, tukisema tuamue, Mwigulu nadhani anakuwa na shida kwenye mpira wetu na ana shida kubwa. Sababu leo hii wamesajili wageni karibu 21. Unasajili wageni 21, unapambania ubingwa huko kwenye shirikisho, huko kwenye klabu bingwa hamna. Kwa hiyo ina maana ameweka kituo Yanga muda wote akizofika anyofoa aweke pale. Kwa hiyo ni kama lunch yake pale.
Mimi nataka nirudi hapa kwa Chasambi hapa. Jana kukawa na mazungumzo kwamba bwana kilichomkuta Kijiri kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, ile goli alilojifunga inaweza ikagharimu pia makaria ya mtoto Chasambi. Nataka uniambie wewe kwako wewe Chasambi saizi unaweza ukaongea naye kitu gani ili angalau yule mtoto abaki kwenye njia ya kulinda karia yake kwa maslahi ya taifa na kwa maslahi ya klabu yake, lakini pia vipi inawezekana ikatokea kile cha Kijiri kwa Chasambi?
Ni yeye kuendelea kupambana. Kijili baada ya pale nadhani alipewa baadhi ya game hakuwa sawa kumweka sawa. Mimi nasema kwa Chasambi anaweza kumtoa kwenye reli ni Ally Kamwe. Yeye asidili na Ally Kamwe, adili kwenye mchezo. Hata pale jana alitaka alie. Alipotaka kulia Mohamed Hussein kamshika akamwambia achana na ujinga, amka tupambane. Zeni Fadlu baadaye aligundua amefanya kitu kibaya ambacho hata mashabiki wanadhani akamtoa akawa ameenda nje. Nidhani kutulia tu kwa sababu kwenye mchezo yapo haya yanatokea, lakini baada ya pale unafanya nini kwa ajili ya kuipambania timu? Kwa hiyo nadhani yeye kutuliza kichwa chake, bado ni kijana mdogo, inawezekana akapotea au inawezekana akarudi kwenye game, lakini kwa sababu ni mechi yenye maumivu na Simba wengi wanalalamika, inawezekana akapotea. Lakini mimi kama mimi nasema ni makosa ya mchezo kama ilivyokuwa kwa Chemaloni. Chemaloni watu waliongea si anatumika, nikasema hapana, Chemaloni anasaidia game nyingi. Kutokea kujichomesha goli zile mbili haimaanishi apambane. Unapopambana wewe umetoa makosa, wenzio wanatakiwa wapambane wa recover lile kosa. Unaona kule mechi tulifungwa Lakini watu walipambana wakasawazisha ile goli wakarudi mchezoni. Hata ile jana tulikuwa tunashinda ni kwenye box, Mukwala na mwenzake dakika za mwisho wanaenda wanagongana, ameshindwa kulikava. Kwa hiyo tunamlaumu Chasambi kwa sababu mechi imekuwa suluhu, lakini kama watu wangepambana wakarudisha ilikuwa kawaida. Kwa hiyo ni yeye kukaa kutulia na washauri kwenye timu wasimhukumu. Hata Fadlu anatakiwa kumjenga na kumweka sawa. Yakitokea Kijili inawezekana akatokea kwa sababu labda mwingine uwezo hata Kijili kabla ya kujifunga. Ukiangalia Kapombe akikaa nje, akikaa Kijili ndani, unaona kuna mapungufu kwamba Kapombe ni bora kuliko Kijili. Kwa hiyo mwisho wa siku na yale makosa yaliyotokea huwezi kupewa namba kama uko bora. Kwa hiyo yeye anataka kuendeleza ubora. Nadhani yeye kwa sababu amekava nafasi ya Kibu Denis, lakini imetokea madhara, manufaa kwenye timu hamna. Anapokuwa Kibu Denis anapambana, timu inapata manufaa. Kwa hiyo ukiangalia uzani huo, Kibu kama atapona akiwa bora, inawezekana asiwe chaguo la pili akawa chaguo la tatu kwa sababu timu imesajili wachezaji wengi.
Bwana, asante sana.
Asante sana.